Sema ukweli ama ukule nyasi. Unajua sijakuja mchezo. Hii ng'ombe uliiba saa ngapi?
Ilikuwa saa 11. Saa 11 asubuhi.
Ngoja kuona huku muongee.
Acha niseme ukweli. Msiniumize, msiniumize, ngoja niongee ukweli. Naweza ongea hiyo maneno baadaye. Njoo hapa watu wakiendelea kujaa mimi nitauawa.
Ongeza ikuwe kukutano hiyo.
Ndio hii hapa, chukua hiyo kiboko.
Kukutana. Kukutana, kukutana.
Msimuchape.
Mayanati Beauty College, School of Hair Dressing and Beauty Therapy, iko Kitengela, training inaendelea. Namba ya simu ni 0722 613 876 ama 0722 542 407. Kwa mwezi shilingi 7,500. Karibu.
Ng'ombe ni yako ama ni ya huyu?
Ni yangu.
Mwenye ng'ombe alikuwa ni nani?
Huyu.
Mimi.
Ni wewe?
Huyu ni rafiki yako tu.
Eh?
Juu daktari amesema ng'ombe, ulimsema ng'ombe ni yako.
Eh.
Daktari nani aliambia daktari ana shida akampigia simu?
Eh, nilipata namba yake kwa TikTok.
Ndio wewe ndio ukapiga simu.
Nikapiga simu. Nikamuuliza kama anaweza nisaidia juu ng'ombe ilikuwa imepotea hata siku 2 haijaisha, na ilikuwa ya brownish na blackish hivi.
Ng'ombe ilikuwa inakaaje? Daktari, umeona ng'ombe gani kwa
Ng'ombe iko na miaka ngapi?
Iko na mwaka mmoja na miezi 6 hivi.
Uko sure?
Eh.
Ah. Ng'ombe inakuanga na miaka pia kweli?
Leo hii sasa kuanzia izaliwe nimeomba.
Mtu ndio unajua anakuanga na miaka, unauliza uko na miaka ng'ombe mai John, mai ona ng'ombe iko na miaka. Ng'ombe iko na miaka ngapi?
Haina miaka, iko na siku, lakini miaka nikihesabu ni.
Sasa umeanguka mtihani. Lakini nitakusaidia.
Asante.
As long as ni yako, lazima irudi.
Eh.
Hiyo ni haki yako ndugu yangu. Huyu ni rafiki yako ama?
Eh, huyu ni rafiki yangu.
Angalia, usiogope, mimi niko hapa nataka kukusaidia.
Eh.
Unasema hiyo ng'ombe ulinunua ufanyie nini? Ama ulinunua tu?
Nilinunua at least inisaidie mbeleni. Lakini sasa venye niliona nilikuwa nanunua ng'ombe moja moja ili nisaidie mabrother zangu at least school fees, na sasa imepotea, hata sasa sijui inaanzia wapi.
Ni kama akiba, yaani uliona uweke kwa hiyo ng'ombe kuliko ukae na pesa unaweza tumia.
Eh, naweza tumia.
Unajua ukiwa na kitu afadhali pesa uinvest kwa kitu.
Eh, eh,
Juu mambo ya banka, hiyo pesa ungeweka kwa banka, lakini sasa mambo ya banka haujajua vizuri.
eh, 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 na imeibiwa.
Uliona uweke kwa ng'ombe na imeibiwa. Uko tayari kuona ng'ombe mahali iko?
Eh, hata natamani sana.
Utatoa nini ukipata ng'ombe yako?
Bora ipatikane, chenye utataka daktari nitakupea.
Hata nikitaka gari utanipea?
Eh, bora ng'ombe ionekane.
Haya ba ndugu yangu unanidanganya. Ng'ombe unipe?
Ni kama anakupima.
Unanipima. Usipime daktari.
Bora ionekane daktari.
Sema kitu yenye iko kwa roho yenye itafanyika.
Hata naweza uza hiyo ng'ombe bora nipate mwenye ako nayo.
Utaiuza.
Alafu mimi nimesema utanifanyia nini ukipata ng'ombe?
Nitaiuza nikulipe.
Mwambie tu labda uuze umpe 10% kwa hiyo bei yenye utakuwa umeuza.
Eh, ni hiyo hiyo hata nikiuza hata 10,000 lazima nikupee percentage yako, lazima mimi mwenyewe najua, ndo maana nilikutafuta.
Unajua ni kang'ombe kadogo,
Eh,
Kwa hivyo ni kadogo.
mtu anaweza kukataa sema ni kandama. Lakini hiyo ndio mfuko yake imefikia.
eh,
Kwa hivyo ni kandama.
Semanga ndoko ndio yako, hizo mingi zenye unaona huko nje ni za wenyewe.
eh.
So twende nikuonyeshe mahali ng'ombe yako iko ndugu yangu.
Asante sana daktari.
Kwa hivyo ni mbali sana.
Si mbali vile na ule mtu amekuibia ni rafiki yako.
Kama masaa mangapi?
Sijui kama utaamini.
Eh, eh.
Yule mnatembea na yeye ni ile tu, yani ako na madharau.
Nini ndugu yangu, unaona naweza.
Inasemekana kuna mlikuwa mmeongea. Unakumbuka kuna mtu alikuwa amekuombako ng'ombe aende alipe mahari, lakini hamkuelewana, alikuomba. Kuna mzee rafiki yako alikuomba.
Oh. Eh. Eh.
Tom.
Kuna mzee sijui jina yake, lakini nakwambia kuna mtu alikuomba,
Tomu ndo ako na ng'ombe yangu.
Anaitwa Tom.
alikuongelesha umsaidie hiyo ng'ombe aende alipe mahari, anasumbuliwa sana na mahari.
Eh, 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 eh. Daktari nisaidie tafadhali.
Sasa twende nikuonyeshe.
Nisaidie daktari.
Twende utampata naye, ukimwona na shuku utamtambua.
Eh.
Twende, twende, twende.
Kwa hivyo kama dakika ngapi? Ni kama 24 minutes tunafika.
Eh.
25 minutes hivi.
Ni kama 24 minutes. Juu hatoki mbali.
24.
Anatoka tu hapa karibu.
Kwa hivyo kwake ni tukitembea mguu ikienda sana ni 30 minutes.
Eh. Eh.
Tuka isenda kukurudia.
Eh. Eh, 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 eh. Eh.
Tuende kwa kina Tom huyo tuone hiyo ng'ombe iko huko.
To.
Saa hii utampata hata akichunga.
Na huyo ni rafiki.
A few moments later.
Sasa ni hapa. Hapa ni hapa. Sijui kama unaona ng'ombe. Umeona ng'ombe mahali?
Ati ng'ombe gani mnaongelea nyinyi?
Eh.
Ng'ombe gani mnaongelea?
Daktari.
Ni hii ndio ng'ombe yenye ulikuwa unasema ama hii si yako?
Hii ndo ng'ombe yangu hii. Hii ni ng'ombe yangu hii.
Kwani ng'ombe yako ndio ilikuwa inafanana nini inaonyesha ni yako? Nini inaonyesha ng'ombe ni yako wewe?
Wewe ng'ombe ni yako.
Nini inaonyesha hii ng'ombe wewe?
Habari mzee.
Daktari, ng'ombe ni yangu.
Habari yako?
Habari yako.
Kwa salama.
Ajambo jambo.
Niko salama baba. Lakini mmekuja na fujo, iko shida wapi wewe? Shida iko wapi?
Hii ng'ombe ilipotea. Na hii ng'ombe
Wewe angalia, angalia penye ng'ombe yako wewe.
Sasa tulia kwanza ndugu yangu, tulia kwanza. Tulia tu hapo hapo. Mzee, habari yako?
Inaweza kuwa si yake. Inaweza kuwa ng'ombe sio hiyo.
Habari yako.
Nzuri baba.
Hii ng'ombe ni yako.
Hii ng'ombe ni yangu.
Sema ukweli ama ukule nyasi. Unajua sijakuja mchezo.
Mzee acha kuja spidi, nyasi imetoka wapi hapa?
Fungua tu roho.
Hapana.
Fungua roho. Juu mwenye ng'ombe
Tulia kwanza, msinipele. Bora msiende na ng'ombe yangu, tulia tuelewane. Hapa ni kuelewana.
mwenye ng'ombe amekuja ndio huyu.
Hapa ni kuelewana. Hapa ni kuelewana. Ni nani?
Huyu ndio mwenye ng'ombe. Wacha tuseme ukweli.
Muulize kama ananijua. Ananijua mimi.
Ama nifanye mambo yangu.
Unanijua mimi?
Nifanye mambo yangu saa hii mzee.
Mzee kuwa mpole, kuwa mpole.
Acha nifanye mambo yangu saa hii.
Kuwa mpole kwanza. Acha niseme ukweli.
Tuone mwenye ng'ombe ni nani. Utakubali ama ni
Mfanyie tu maneno ama mweke
Nimekubali, nimekubali. Unaona sasa mzee, shida iko Kenya mingi.
ama ukule nyasi.
Sema ukweli tu.
Shida iko Kenya mingi. Mzee. Acha niseme ukweli. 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 Nimekubali, nimekubali.
Wacha mzee aongee, wacha mzee aongee.
Wacha wazee tuelewane. Wacha wazee tuelewane, tuelewane
Acha
Huyu msaka chini, huyu mzee ni mwizi.
hapa. Acha tuelewane.
mzee kaa chini.
Huyu ni rafiki yangu bwana.
Mzee toa viatu.
Mzee. Mzee nimetoa hiyo.
We, mzee.
Mtoe shati.
Nimetoa.
Mtoe shati.
Toa wewe.
Toa shati.
Mzee, wacha niongee, wacha niongee.
Harakisha mzee.
Ng'ombe iende mahali.
Wacha niongee mzee.
Wacha mimi ndio niko na ng'ombe saa hii. Ng'ombe iko kwa mkono yangu.
We, huyu kumbe we.
Msiniumize, msiniumize, ngoja niongee ukweli.
Mzee.
Msiniumize.
Harakisha ukweli.
Sasa hii ng'ombe ni ya, najua ni yako sasa, lakini nilikuomba ng'ombe niende nilipe mahari.
Wewe. Ulipe mahari.
Ukakataa.
Ulipa.
Wewe ulikataa, sasa ningefanyaje?
Wacha aongee, wacha aongee.
Usimpige. Usipige mzee.
Nilikuomba ng'ombe
Mpe
Acha aongee.
kwenda kuomba mahari, ukakataa.
tu shati yake.
Sasa nikaona nichukue tu nilipe.
Uchukue ng'ombe yangu.
Ndakurudishia, ndakurudishia. Yaani leo sikuwa na ng'ombe.
Mzee, nimeuliza ng'ombe ni ya nani ukasema ni yako.
Mzee. Yaani ni shetani, ni shetani.
Ongea, omba msamaha mwenye ng'ombe kabla mambo haijaharibika.
Ni shetani. Ni shetani baba. Ni shetani tu alifanya.
Msamaha.
Baba, nisamewe kama jirani, hii ng'ombe sitarudia tena, sitarudia. Wala hizi.
Na sasa venye wewe ulikuwa unaniambia, venye ulikuwa unasema ng'ombe, ng'ombe, oh, ng'ombe ikipotea nikuje.
Wasiniue,
Sasa kumbe ni wewe ndo mwizi wa
shida za hii dunia. Shida za hii dunia unajua
Lakini
unaweza niibia
hata.
alikuomba, alikuwa ni rafiki yako, alikuomba ukamnyima.
mimi ndugu yangu?
Nilikuomba nilipe mahari wewe ukasema hapana, nikasema sasa nichukue tu.
Ali
Alafu tutaunda hii maneno.
hii ng'ombe uliipa saa ngapi?
Ilikuwa saa 11. Saa 11 asubuhi.
Mbona hukumuongelesha vizuri hata
Alikuwa asubuhi.
Saa 11 asubuhi ulienda ukatoa kwa siri.
Usingeniomba singekupea.
Na mbona huko
Ungeniomba singekupea.
Hapana, yani sasa ni shetani.
aliomba lakini hukumuelewa.
Na yeye ukasema huku nielewa.
Anasumbuliwa sana mahari. Mzee, mahari ikikusumbua, huyu alikusaidia kuoa, unataka uipe ng'ombe yako uende ulipe mahari.
Mahari. Sasa niliona yeye baada hajafika rika ya kulipa mahari, nikasema afadhali nilipe. Alafu yeye akifika hiyo umri tutatengeneza.
Hii ng'ombe unaona hii ng'ombe ni ndogo sana my friend, ungepeleka hii ng'ombe huko ungekimbizwa hata ungekatwa mguu.
Tengeneza.
Hii ng'ombe ni ndogo.
Naomba mnisamehe lakini
Watoto ine unaweza peana ndama kama hii.
Watu yani niliona nipeane kitu kuliko.
Hata ungeniomba ningekupea hata paka na mbuzi.
Wewe ni unaelewa hii maneno. Mahari unaweza peana kitu kama hii.
Yaani mbora waliniambia kitu.
Kitu yoyote unapeleka hii tena ni ya wizi.
Hata paka walisema kama hata walinitusi wakasema kwenye hata hauna paka na mwekana msichana yetu miaka 10. Hiyo ndio ilifaa.
ukaona uipe ng'ombe upeleke.
Hii kweli hii kitu hata pata inanyonya hii.
Nilikuwa sana napeleka huko.
Unapeleka hii kweli kweli. Ah, mzee wangu.
Kitu ya kunyonya.
Heshima pia ni kitu mzuri. Tena unajua hata afadhali upeleke ndoko na ni yako na ya wizi.
Hata baba.
Sasa ungepatikana huko kwenye umeenda kulipa na tufike huko tukupate huko ukilipa mahari kitu ya wizi.
Hata sikujua ndapatikana. Sikujua ndapatikana sasa ni maana ni
Na hii ng'ombe ilikuwa inapelekwa leo jioni. Leo jioni ilikuwa anapeleka mahari, hata amelipa watu wa pikipiki.
Umelipa watu wa pikipiki wabebe.
Ilikuwa hata nimebaki tu dakika kidogo munge nipate, tulikuwa tumefika. Walikuwa wamefika.
Mbona ishalisha ikuwe kubwa?
Yaani kungoja.
Ikuwe, yeah?
Kungoja ngoja wakuja wanisaidie kubeba, kusafirisha.
Oh.
Yeye alikuwa anataka kuenda kulipa hii ng'ombe kesho. Mahari anasumbuliwa sana, lakini Nyinyi ni marafiki bana, hii maneno tutengeneza hapa hapa.
Sasa mpaka alipie fine daktari.
Sitaki mambo yaharibike.
Hata usimlipishe,
Ai.
Ni rafiki yako huyo.
mwasamee tu, ona pesa. Si ndio daktari, msamee tu hii.
Uko na daktari ani
Utampika tu faini kidogo. Ndio hiyo maneno.
Kidogo.
Najua ni bahati ameipa ya rafiki yako. Ingekuwa mtu mwingine angewawa saa hii.
Kwa hivyo fine lazima kidogo.
Faini lazima upigwe mzee. Ndio ujue kitu ya wenyewe ni mbaya.
Ama ajisemee mwenyewe analipa fine ya ngapi.
Utatoa nini ndio hii makosa isirudiwe tena.
Baba, kwa saa hii kitu yenye nilifanya nikaiba sikukuwa na pesa. Sasa hata hiyo faini sijui nitatoa wapi. Ndio maana naona tunaomba tu anisamee.
Hiyo faini sasa ni roho yako. Utatoa roho yako ulipe mahari.
Utatoa roho. Msiniue juu mkiniua sasa hata watoto wataishi aje jamani?
Hii utatoa nini hii ng'ombe? Juu ingekuwa watu wengine hata saa hii tungekuwa tumeambia watu ungechomwa hapa saa hii. Kitu ya wenyewe ni mbaya.
Kitu niko nayo nyumbani.
Hata kama ni rafiki yako.
Kitu niko nayo nyumbani hata anajua niko na kuku mbili. Kwa saa hii kuku mbili ndio niko nazo.
Hiyo kuku mbili utapatiana. Ndugu yangu utachukua hizo kuku mbili.
Wacha nichukue tu hiyo. Juu ni rafiki yangu.
Ndio ng'ombe tayari umepata sasa.
Ng'ombe nimepata, hata akiongezea hiyo kuku pato italeta ng'ombe.
Italeta ng'ombe.
Wizi utaacha.
Ndawacha hata kuanzia saa hii hata nikiona hata kitu ya mtu.
Ukimwangalia huyu mzee si mwizi. Ni ile tu kulemewa na maisha.
Maisha ile imenisukuma.
Maisha ndiye imempeleka vibaya sana. Unaangalia mpaka mahari unaipa ndio uende ulipe mahari. Ni shida ako nayo. Ama unaweza kumruhusu aende alipe mahari alafu mtaongea.
Nimemwelewa daktari. Ah, hapana daktari. Ai, hapana. Hata mi, yani hata kama ungekuwa wewe daktari singekuwa nimepata.
Enda we najua kuwa unaweza
Daktari ana roho ya huruma.
Daktari.
ni rafiki yako mnatembea naye mnafanya kazi mahali pamoja.
Mhurumie tu, for
Hata sija
Muhurumie, kama unaweza muhurumia, umwachie aende alipe mahari, mtaelewana, si mtu
example. Amwachie tu hizo ng'ombe.
ukilipa mahari tutakaa na huyo bibi na wewe.
mbaya.
Hapana bibi.
Aende alipe hii ng'ombe, uende ulipe hii ng'ombe, lakini bibi mshe
Ali
Lakini bibi kushare inakuwa kazi ngumu hata wewe unaelewa.
najua hutajua tutashare, lakini enda lipa basi.
Atashare, mtashare chini ya maji.
Tutashare tu, hautajua.
utalipa mara mbili.
Haya baba kushare nayo sasa. Hapo sasa ulikuwa umesema nini? Yes, unajua ni ngumu.
Ni ile sasa muelewane mapema, kwa sababu mimi nikifanya mambo yangu hapa, wewe network inapotea kabisa.
Utakuwa chizi saa hii.
Baba kushare bibi ni ngumu. Wacha wenye umesema nilipe.
Wacha kuokota makaratasi kwa hii shamba yetu.
Wacha nilipe mahari na hii ng'ombe alafu nitakutafutia, ama kama unaweza nikilipa fine alafu nikae na nipeleke ng'ombe, lakini kushare bibi ni ngumu.
Sasa wewe fanya hivi.
Kushare bibi ni ngumu.
Ama urudishe ng'ombe akae hivyo mahali aone venye atafanya.
Kushare bibi ni ngumu, kushare bibi ni ngumu. Unaona?
Sasa msiongee kitu inasikika. Hapa tuko watu wachache, unajua nimekataza watu wasijae hapa. Kule shida inaweza patikana hapa. Tafadhali haraka haraka kidogo, tunaenda mbali.
Nakubali kutoa faini ya kuku mbili.
Faini ya pesa ngapi? Akupe nini?
Mimi nilikuwa natarajia nipe hata kama ni 10,000 bwana. Sasa kuku mbili na amekataa tushare bibi, sasa itakuwa aje?
Utampatia kuku mbili na mshee huyo bibi.
Sasa hiyo bibi, mambo ya kushare bibi tutaongea baadaye, si mbele ya watu, tutaongea baadaye kama atakubali.
Sawa daktari. Daktari.
Kama bibi atakubali.
Kama bibi atakubali ya kuwe wewe na mimi tutaongea na yeye kama ako hapo. Lakini mimi siwezi amua peke yangu.
Sawa sawa
Bibi naye akubali.
Akikubali tutashare. Lakini akikataa,
Kwa hivyo wewe uko ready tu kushare. Akuachie ng'ombe.
kama majukumu imenishinda sasa itabidi.
Umekubali mshee na kuachie ng'ombe, umwachie ng'ombe aende apeane mahari.
Wacha nimwachie ng'ombe alafu tushare bibi daktari.
Na wewe bibi yako ako wapi?
Na wewe kwa hivyo bibi yako unampenda?
Bibi yake akipendeza nitampenda.
Au mjui?
Unamjua?
Namjua huyu ni jirani yangu hapa hapa mbele.
Kwa hivyo anamezea, anapenda.
Hata kuna siku umemuongelesha.
Ndio maana nimemwachia ng'ombe, wacha apeleke kwa mahari, wapeleka.
Ai, ndugu yangu, unasikia?
Kwa hivyo daktari, unaona kuna siku nampenda sana kijana.
Hata wewe naona unapenda bibi yake sana. Tuseme ukweli hapa, hatufichi maneno.
Nikiona bibi yake hata wacha amuli, hata kama nitamuongezea ng'ombe ingine, nitamsaidia kupeleka mbuzi.
Una
Jamani, hapo mnisaidie hapo sasa ni ngumu. Mnisaidie hapo sasa kuchukua bibi tena aongeze ng'ombe sasa ni kuleta la
Ama mwachie huyo bibi alipe mahari achukue bibi.
Sahi daktari hata kijiko ikipotea kwangu najua tu ni huyu jamaa.
Ndugu yangu, tufanye hivi. Hii kesi ni rahisi. Hiyo bibi kwanza amekushinda kumanage. Huyu ameshapenda huyo bibi yako tayari. Achukue hii ng'ombe yake mwenyewe, alipe mahari na achukue bibi. Wewe ujipange upya. Juu wewe umelemewa na majukumu kabisa.
Hii maisha ni ngumu, hii maisha ni ngumu. Sasa jirani, tunaweza tuelewane, ng'ombe ni sikuwa nimepeleka. Si unaweza ongea hii maneno. Unaweza ongea hii maneno baadaye. Njoo hapa watu wakiendelea kujaa mimi ndawawa.
Kwa sababu umeshindwa, huna pesa,
Waona? Waona?
Hauna pesa,
hauna mahali ya kulipa.
Nina mahari, Naiba.
mahari ya kulipa unaiba.
Tufanye namna gani? Hii
Sasa nimekubali
Unajua uzuri amekubali makosa.
umekubali makosa, ndio rafiki yako ndugu yangu.
Umekubali makosa.
Wacha alipe mahali.
Nimekubali.
Ulichukua uliiba ng'ombe saa 11 asubuhi.
Asubuhi nilichukua. Nilichukua saa 11.
Uliiba. Uliiba ama ulichukua?
Niliiba.
Sema hivyo. Umekubali mpaka aliiba.
Hukuruhusiwa.
Na huyu sasa huwa asemi kitu kwa rafiki yako amesema.
Rafiki yako, pe rafiki yako mawaida, umefurahia vile amekubali alipe mahari ama
Ni kama walikuwa pamoja ama?
Huyu ama huyu ndiye alikuseti, alikupea ng'ombe.
Siwezi jua hata miti huwa inaona, miti huwa ina. Sasa siwezi jua kama ni yeye ama ilikuwa bahati mbaya nikapatikana.
Ushaiona huyo daktari?
Ah, sijawahi muona.
Haujai muona?
Sijawahi muona.
Sasa mimi penye natembea wewe hujui, kwa boma yangu usichezee, na iwe mara ya mwisho kukuja kwa boma yangu.
Sitarudia tena. Sitarudia tena jamani, mnisamee. Naomba msamaha.
hiyo kuku mbili unaenda kupatia huyu jamaa saa hii.
Naenda kumpatia saa hii.
Saa hii, saa hii, saa hii.
Saa hii, saa hii, saa hii.
Lakini ng'ombe aulipi mahari ng'ombe ya wenyewe. Utachukua ng'ombe yako ndugu yangu.
Asante sana daktari.
Ujipange ama urudishe bibi kwao. Lakini ng'ombe hiyo kuku unarudisha.
Rudisha bibi ama bibi uchukue bibi.
Unapatia.
Mwenye ako na ng'ombe ndo analipanga mahari, si mwenye hana ndo analipa.
Sasa yeye ndiye ataamua. Juu anajua huyo bibi yako tayari. Anasamua enda alipe hii ng'ombe mwenyewe na achukue huyo msichana ama huyo bibi yako. Juu umelemewa na majukumu. Sijui kama tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Lakini faini hiyo, hata hiyo faini ni ndogo.
Hapo tumekubaliana.
Kuku mbili kwa makosa kubwa kama hii.
Kuku mbili haiwezi.
Ama apigwe viboko.
Jamani, viboko hapa.
Anyoroshwe kidogo.
Anyoroshwe kiasi.
Viboko hapa.
Anyoroshwe.
Ah, hapana, acha hiyo.
Tutaongeza. Nitaongeza ikuwe 5.
Hiyo ni makosa hiyo.
Itakuwa kuku 5.
Cheta kiboko ndio asirudie makosa.
Kuku 5.
Acha ongeze kwa kuku tano hiyo.
Kuku 5.
Yeye hapa chukua hiyo kiboko.
Kuku 5, kuku 5.
Msimuchape.
Msinichape. Kuku 5.
Wacha tu kwanza.
Kuku 5, kuku 5.
Msimupige.
Nitaongeza zifike 5.
Yo. Unaongea nini?
Nitaongeza zikuwe kuku 5.
Amesema ataongeza kuku ikue tano.
Ni kama tukingoja ngoja ataongeza zifike 10. Wacha tungoje tuone.
Hapo kwanza nienda kuomba jirani mwingine.
Ngoja ngoja
Huyo mama na simu atanipatia.
Unajua hana kitu. Ni ile kuiba, anaenda kuiba mahali pengine na anaweza wawa huko.
Anaenda kuiba kuku mahali pengine.
Afadhali mchukue hiyo kuku tano kabla hajawawa.
Ni kuku 5 kabla sijawawa.
Na hiyo pepo
Daktari wewe unaona aje?
hii mzee si mtu mbaya, ni mtu mzuri. Ni ile tu maisha ndio imekuwa ngumu. Sasa msikuwe mnapata mtu mnang'ang'ana kuua. Huyu mzee unaweza kuwa mtu kumbe hata ndiye anaweza kuwa msaidizi wako. Huyu mzee anaweza kukusaidia siku nyingine. Na niko sure atakusaidia mahali.
Daktari kama ni huyu jamaa hata tumekuwa na yeye jana tena anakuja kuniibia.
Ni mtu mzuri. Ni ile tu majukumu ndiyo imekuwa ngumu, but atakusaidia mahali. Nimekupa tu wiki moja utaona usaidizi wake.
Sawa sawa daktari.
Lakini kubali hiyo kuku mbili. Ama amesema tano.
Amesema 5.
Hizo tatu anaenda kuiba mahali na sitaki hiyo kitu ifanyike.
Nitaongeza 3.
Hana kuku tano.
Sawa sawa daktari.
Ni mbili ako nayo. Chukua hizo mbili kwanza.
Asante daktari. Asante kwa
Lakini si mtu mbaya huyu, si mwizi.
Oh.
Ni rafiki mzuri, ni ile tu makosa ni pepo imemuingia. Lakini nitamnyorosha hiyo pepo itaondoka. Atakuwa mtu mzuri. Mzee nisalamie. Utaondoka. Mpe shati yako afae. Mfaa shati yako mzee. Wewe ni mtu mzuri. Umeipa lakini ni mtu mzuri. Maana mtu mzuri na ni mwizi.
Sasa unajua mimi kama mzee wa kijiji mpaka nimnyorosheko kidogo. Mimi kama mzee wa kijiji
Mzee vaa shati.
Mchape mzee wa kijiji.
Usipige yeye.
Mzee wa kijiji acha kum. Huyu ndio mzee wa kijiji.
Huyo ndio mzee wa kijiji.
Vaa shati vizuri, unakosea.
Mzee, unavaa shati ya chini iko juu.
Unavaa opposite.
Yaani hata umechanganyikiwa.
Amuka, amuka tu chini. Usikae chini sana. Tunataka tuongee maneno wasiwasi. Simama tu. Ukikaa chini hivyo utastukia mawe imekuangukia na sio vizuri.